Maombi ya kukataa kufanyaje? Kulia. Ndio tuko hapa leo. Fungua Luka. Ya. Luka 7 mstari wa 13. Naiona nguvu hiyo mpaka nashinda hata kusoma Biblia hapa. Sio kuna mtu ameshafika hapo, nataka mimi nihubiri. Maana sikia upako umeshaanzia miguuni. Kama mtu ameshafika Luka 7 mstari wa 13. Twende chapo.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Bwana alipomwona alimwonea huruma.
akamwambia,
Akamwambiaje? Usilie. Yanda vile la gora sema hojiwe. Nyosha mkono juu, sema amina kubwa. Sema amina kubwa iliyoshiba. Sasa mnaoandika usikalie kuandika. Hii wiki hatuandiki sana, andika tu haraka haraka, alafu ufunike daftari diary yako na Biblia ufunike. Nataka nisereleke mahali hapa. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Semeni amina iliyoshiba. Haleluya. Bwana akamuonea huruma. Akamwambiaje? Usilie. Mimi naomba hiyo historia tuifuatilie kidogo. Mwambie mwenzako tuifuatilie kidogo. Hebu enda pale juu, pandisha pale juu kidogo. Msomaji wangu. Huo ni mstari wa ngapi? 13. Hapo anzia 11. Subiri na mimi nifuke. Na mimi nifike hapo. Changamka, changamka. Ya tusikie hii historia. Kuna mwingine ajui iliandikwa hivyo kwa namna gani. Ngoja na mimi nifike. Yes. 7. Mstari wa 10 na ngapi? Tuanze na 11. Subiri, subiri, subiri. Na mimi nifike. Anza 11 twende. Tutaenda mpaka 17. Jamani, kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 17. Baada ya kusoma utafunika Biblia, halafu Roho wa Mungu aingie kazini. Twende msomaji. Nimerudi kwa sababu kitu kimoja, ili watu waelewe hii historia ilitoka wapi na ni nani anayezungumzwa. Ndio maana Roho wa Mungu amenirudisha ili uelewe vizuri. Mungu tayari kuelewa eh? Fungua Biblia twende. 11 twende.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini,
Sema Yesu alienda mji mmoja. Haya, unaoitwa nini? Bado hiyo sauti unaitwa nini? Kuna maajabu yalitendeka kwenye pale Naini. Kama hivi leo hapa, hebu sema hapa. Kuna maajabu ya Mungu yanapenda kufanyaje? Kutendeka. Sema sio kufanya, sema kutendeka. Yesu alipoingia Naini, kuna maajabu ambayo alifanyaje? Yalitendeka. Na mahali hapa lazima yatendeke. Maana Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Aliyetembea na wana wa Israeli ndio yuko mahali hapa. Aliyeponya wenye ukoma ndio yuko mahali hapa. Aliyefungua watu vifungo mbalimbali, aliyetoa watu kwa maiti kwa wazima, huyo huyo Yesu ndiye yuko wapi? Hapa. Mwambie mwenzako leo ni siku yako. Acha tumuone Yesu ameingia mji gani? Sema Naini. Sema kwa nguvu Naini. Tusafiri pamoja twende. Tumeingia Naini. Kukawa mambo gani hapo? Twende.
na wanafunzi wake walifuatana naye,
Kaza kusoma, kaza kusoma, soma sauti ya mhubiri wa Injili ya juu. Twende.
na wanafunzi wake walifuatana naye
Hebu tuseme wote wanafunzi wake walifuatana naye.
pamoja na mkutano mkubwa.
Na mkutano nini? Mdogo, mkubwa walifuatana naye.
Na alipokaribia lango la mji,
Alipokaribia lango la mji
hapo palikuwa na maiti
palikuwa na nini? Sema basi tunafundishana ili ujue kwamba usilie. Na kwa sababu gani usilie? Lazima upokee historia hii uifahamu. Palikuwa na maiti, ndio.
anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Yule mtu alikuwa amekufa akakutana na Yesu, mwana pekee. Hebu sema mwana pekee. Only son, mwana pekee wa ile familia. Maana yake familia ile hawakuwa na nini? Na mtoto wa pili, wa tatu, kama unavyoweza kuhesabu wewe. Mimi na watoto wawili, wangapi, wangapi? Wao walikuwa na mtoto mmoja, na huyo ndiye amefanyaje? Amekufa. Sikiliza maajabu ya Mungu. Halafu tena ni mjane. Oh.
Bebe, maliza kusoma. Soma haraka twende.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Alipomwona akafanyaje kanisa? Mwambie mwenzako Yesu atakuonea huruma leo. Ukiona uongee na mtu achana naye. Ongea na mtu anayeongea na mwambie Yesu atakuonea huruma leo. Mwambie msiba wako utaondoka kwa jina la Yesu. Akamwonea huruma akamwambiaje? Twende.
akamwambia usilie.
Akamwambia usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Hebu naomba wote mniangalie. Akaligusa nini? Jeneza. Soma kashi, soma.
Wale waliokuwa wakichukua wakasimama.
Wale kuwa ukichukua lile jeneza wakafanyaje? Wakasimama.
Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Akasemaje? Kijana nakuambia ufanyaje? Inuka.
Yule maiti akainuka akaketi.
Yule maiti akainuka. Yule Yesu wetu ni wa ajabu. Kwani Mungu wa ajabu, ajabu. Mungu wa ajabu. Wagogo mko wapi wagogo? Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu. Ningeuimba wimbo huu niko Dodoma kwa wagogo wangeusapoti vizuri. Kweli Mungu wa ajabu, ajabu. Mungu wa ajabu, ajabu. Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu. Na mimi nashangaa ajabu. Ajabu. Bimwe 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 ajabu, ajabu. Aliumba weusi, akaumba na weupe, akaumba na wanene. Oh, ajabu. Na wale wembamba kama supoku, supoku ya basikeli. Sema amina, haleluya. Ah, hiyo amina ni ndogo. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Sikia nikwambie kitu. Sema ehe. Wewe fanya hivi, sema ehe. Ruhusu furaha ya Roho Mtakatifu itawale moyo wako. Ukiruhusu furaha ya Roho Mtakatifu itawale moyo wako, sema ehe. Kuna mambo mengine mimi sitakuombea. Automatic tu yatasevu mwenyewe. Unavyoruhusu furaha ya Bwana, ndivyo giza linakuwa mbali na wewe. Ndivyo mateso yanakuwa mbali na wewe. Ndivyo huzuni inakuwa mbali na wewe. Sema ndiyo. Akaligusa nini? Jeneza. Halafu akamwambiaje? Soma. Soma basi.
Yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema.
Mwambie mwenzako, kumbe Yesu wangu ni wa ajabu sana. Mpaka maiti inainuka. Kuna mtu aongee naye vizuri, unaona kuru kuru kuru. Ongea kwa nguvu huku unafurahi, unasema, una bonge la smile, unafurahi. Mwambie kumbe Yesu wangu niliye naye sijabahatisha. Ni yeye kabisa original. Anafufua mpaka wafu. Sema amina. Akamshika mkono, rudia tena hiyo sema.
Yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema, akampa mama yake.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akamkabidhi kwa nani? Mwambie ndo akamkabidhi kwa mama yake. Umemaliza?
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu
Hebu sema leo lazima nimtukuze Mungu. Sema lazima nimtukuze Mungu.
wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu.
Nabii mkuu ametokea kwetu. Ubarikiwe kae. Mwambie mwenzako maombi ya kukataa kulia. Funika Biblia sasa, tumeshamaliza kusoma, funika chapter, weka pembeni. Changamka, changamka haraka. Funika Biblia, funika Biblia. Tumeshafunika Biblia, tunaanza kuingia kwenye maombi. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Haleluya. Yako mambo ambayo yamekufanya ulie. Na Yesu anasema jioni ya leo, mchana leo, usifanyeje? Usilie. Wewe kwa hali ya kibinadamu yamekuhuzunisha, yamekufanya ulie, ila Yesu Tangaza amesemaje? Usilie. Na mimi naungana na Yesu nasema yatosha kulia kwenye familia yako, yatosha kulia kwenye watoto wako. Yuko Yesu Kristo aliye hai, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akiunguruma historia yako inabadilika. Akiunguruma waliotega uchawi kwa nyumba yako wanapigwa. Sijaona kama naongea. Mama amenipoza. Ambia mwenzako mama amempoza mhubiri hapo. Buku la take away ikiwa naelekea Shinyanga. Buku mbili inazidi take away. Simpigieni Yesu makofi, sema amina. Sema amina kubwa iliyoshiba. Haleluya. Usilie. Nataka niliambie jeneza ambalo limeshikilia uchumi wako. Kuna watu majeneza yamekamata uchumi wao, yamekamata ndoa yao. Ndoa yako imekuwa kama kituo cha polisi. Leo Bwana mfalme wa amani ataachilia amani kwenye ndoa yako, ataachilia amani kwenye biashara yako, ataachilia amani kwenye maisha yako. Oh, naona promotion kazini, naona unainuliwa wewe. Wewe si mtu wa kawaida. Kama unapokea sema napokea haraka. Sema amina iliyoshiba. Haleluya. Leo tunapiga jeneza, hilo jeneza ambalo limeshikilia maisha yako, pengine wamekuchukua, wamekuficha kwenye jeneza. Leo jeneza linapigwa, unatoka kwenye jeneza hilo. Hebu sema natoka. Haleluya. Sema amina kubwa. Hebu hamia pale nyuma eti wewe unaiuliza vizuri. Hadi wewe nipe tano kwanza. Nipe 5 uko vizuri. Na kamjombo na kacha. Hamia pale nyuma unaipuliza vizuri. Halafu wewe chibonge hamia huko mbele. Changamka chapu chapu. Mpe Yesu makofi. Yaani yeye kazi yake ni kupuliza tu hilo. Na Jumapili alikuwa anapuliza ile ile. Na Jumanne alikuwa anapuliza. Yaani yeye anapenda kupuliza naye anapokea upako namna hiyo. Hili kanisa mko vizuri. Saidia kusema amina. Haleluya, sema amina. Sema moto. Tunaongea na majeneza ambayo pengine huko hapa biashara yako imechukuliwa ikafichwa kwenye jeneza. Oh, jeneza halina bahati leo, maana naona unatoka kwenye jeneza hilo, jeneza linakimbia, jeneza linaondoka. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Hilo jeneza leo, hilo jeneza linaondoka, jeneza linapigwa kwa moto, maana moto wa Bwana uko mahali hapa. Majeneza yote ya biashara, majeneza yote kwenye elimu yako yanaachilia leo, yanaondoka leo. Sijui kama naongea na watu mahali hapa, hayo majeneza yanakimbia, yanaondoka. Sema moto. Naomba usimame. My brother, simama. Simama, simama, simama. Hebu gusa, gusa, gusa watu watano. Gusa wa kwanza, mwambie jeneza lako linakimbia. Changamka haraka. Gusa mtu wa kwanza, wa pili. Gusa mtu wa tatu na wa nne. Mwambie jeneza lako linaondoka leo. Haijalishi la magonjwa. Mwambie linaondoka leo. Hebu sema linapigwa. Waliosema wewe ni wa kufeli darasani watafeli wao. Hilo jeneza limepigwa, wewe ni wa kufaulu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu yule yule aliyeponya yule mtu yuko mahali hapa leo. Yeye nimemleta mahali hapa. Sema yeye, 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 yeye. Lela, lela, lela. Sema yeye, yeye, yeye. Fire, fire, fire. Hebu ruka namna hii, ruka namna hii. Sema fire, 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 fire. Hebu gusa watu watatu wanne. Mama, pokea fire. Pokea fire. Gusa wa kwanza, changamka. Pokea fire, pokea fire. La baba shanda baba saka. Elesha kaba baba. Na hiyo na nguvu ya Mungu imeshashuka. Iko neema ya ajabu siku ya leo. Hilo jeneza linapigwa, jeneza linaondoka leo. Niachie maisha yako. Sema yes. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Akaligusa jeneza. Ai, alipoligusa yule aliyekuwa amekufa akampa mkono. Jeneza likiondoka, wasiokuwa wanakuheshimu watakuheshimu kwa jina la Yesu. Jeneza likiondoka la kiroho, heshima yako inarejea. Unapandwa cheo, cheo chako kinapanda.
Pengine uko mahali hapa, choo chako hakipandi kwa sababu ya aina ya nini? Ya jeneza. Ambia mwenzako, naona unatoka kwenye jeneza kwa jina la Yesu. Usiongee na mtu anayeongea na wewe pole pole, achana naye. Gusa mtu ambaye yuko serious. Mwambie jeneza leo unatoka kwenye jeneza hilo. Rababasheketelebosaka. Kuna mtu hujaongea naye. Gusa mtu aliye karibu naye, mwambie jeneza linapasuliwa. Linapasuliwa hilo jeneza. Sema linapasuliwa hilo jeneza. Sema linapasuliwa. By fire, by power, by force. Sema fire. Walikuita wewe ni ombaomba, wewe ndio utakayekopesha mataifa. Semeni amina iliyoshiba. Kataa kulia. Kama wiki iliyopita ulilia, sio leo. Bwana amenituma kama nabii wake, nikwambia kwa nguvu ya jina la Yesu, hautalia tena. Yaliyoliwa na parare na tunutu na matumatu yanarejeshwa. Hiyo afya yako inarejea, hiyo nyota yako inarejea. Sema narejea. Hey. I can preach to you. Say yes. Na hiyo na nguvu ya Mungu sio kwa kawaida. Kuna watu wako mahali hapa, sema eh. Wana majeneza ya tumboni, wamemezeshwa vitu kupitia ndoto. Kila siku tumbo linaunguruma, umeambiwa unaanza vya hapana. Hilo ni jeneza ya wachawi. Leo linapigwa, linapigwa. Leo linapigwa jeneza hilo, linapigwa jeneza hilo. Kuna mtu hajanielewa. Nasema linapigwa, nasema linapigwa, sema lipigwe. Oh. Hebu sema tena amen.
Amen.
Hebu sema wote kama mzee, sema amen. Woo! Nilikwambia utaposema unagonga 5 na mwenzako. Usiwe mtu wa roho mbaya. Sema Mwambie touch 5. Mwambie touch 5. Hallelujah. Mwambie Hallelujah. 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 Wengine tu wakajidanganya, sema eh. Wakaenda kwa mganga kijiji, sema eh. Wakafika pale wanakuku mweusi, sema eh. Wanakapeleka na majina yako matatu, sema eh. Mganga akawaambia huyu anaitwa fulani, nimemaliza. Badala ya kurogeka, wanaona unabarikiwa, unainuliwa, unasonga mbele. Sijaona mtu unaongelea mahali hapa. Hebu sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema yes. Lazima washangae. Usitumie maji, lazima washangae. Maana jeneza lao linapasuliwa. Sema kwa sauti yenye afya wewe. Sema jeneza lao linapasuliwa kwa jina la Yesu. Sema kilichoshikiliwa ambacho ni haki yangu kimo ndani ya gereza au ndani ya jeneza, kama ni elimu yangu, kama ni afya yangu, mali zangu, biashara yangu, familia yangu, sema natoka, natoka, natoka humo leo kwa jina la Yesu. By power, by force, naachiliwa, niko huru. Sema amina. Woo! Hiyo ni 5 umemnyima tena jirani yako. Rudia tena kusema, sema woo. Unaposema huu unapeleka ni 5 kwa jirani yako. Sema tena woo. Mwambie mwenzako, my neighbor have a seat please. So mnao ungemwambia thank you. Wewe unapomwambia mwenzako my neighbor have a seat please, na yeye lazima aseme nini? Thank you. Huyo uliyekaa naye karibu ni wa maana sana. Ndio maana Mungu amekuja kukaa naye hapo. Huyo ni rafiki yako. Hebu simameni tena, acheni unambizi. Simameni tena, simameni tena. Haya, mwambie mwenzako my neighbor have a seat please. Sema thank you. Sema amina. Sema yes. Hivi leo tunamaliza eti?
Lakini na habari njema kutoka kwa Bishop Eric, akasema kwa upako huu nyema, mwezi wa 10 lazima urudi tena hapa. Hiyo ni salamu ya Bishop Eric. Sema amina. Mimi namuitaka Bishop, sema Bishop. Sema amina kubwa. Sikiliza vizuri, mwezi wa 10. Ila zile wiki mbili za mwezi wa 10 zimeshachukuliwa. Moja ya Misungwi, nyingine ya Nairobi. Labda tunapanga wiki ya 3 ya mwezi wa 10 hapa. Mwambie mwenzako ukishindwa kumuita mhubiri, ratiba zake zinajaa, ziko full mwaka mzima. Mwambie mwenzako, si mwambie unamkodolea macho. Yaani watu wanaweka booking, sema booking. Tunaona mambo kama mwezi wa 9 wote uko full. My brother, uko full. Watu wameshaweka booking. Hapa natoka hapa wiki.